Tangazo la hii leo la waziri wa kilimo Willy Bett la kufika kwa magunia milioni 3.8 ya mahindi anayosema yatasambazwa katika maeneo tofauti nchini kwa kipindi cha wiki moja ijayo huenda ni afueni kwa Wakenya wengi ambao ni walaji wa ugali. Bett akiwataka Wakenya kuzika hofu yao ya kulala njaa katika kaburi la sahau. Kulingana na waziri wa kilimo Willy Bett, haya ni baadhi ya magunia milioni 5 ambayo serikali inalenga kusafirisha na kuwapatia wananchi. Waziri huyo akitangaza kwamba serikali tayari imeweka mikakati ya kuhakikisha mahindi hayo yamefika katika maeneo tofauti nchini.
This is a continuous exercise of what we are doing to ensure that we avail the maize grain to the millers and to the Kenyan public as fast and as more efficient as possible.
Hakikisho la hii leo likikuja siku moja baada ya kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga kuilimbikizia serikali lawama na kusema kwamba imefeli kwa kukosa kuwapa wananchi chakula cha kutosha, mbali na kudai kwamba serikali ilikuwa imeshikilia mahindi kimakusudi kama njama ya kutumia unga huo siku chache kabla ya uchaguzi kuwaandaa wapiga kura, madai ambayo Bett ameyatupilia mbali.
We should never trivialize a serious issue like this. Nobody would want to use lives of Kenyans to do politics. This is a situation which affected the entire region. This is an intervention we government had to do. And even the intervention in terms of reducing the price is to mitigate on this issue of cost of living of our Kenyans.
Kwa sasa Wakenya watakuwa na subira kwa wiki moja kuona iwapo itavuta heri ya kuwepo kwa mahindi na unga katika maeneo tofauti kama alivyoahidi Waziri Willy Bett. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.